Mbunge wetu wa hapa Mheshimiwa Nyamita, mbunge wetu wa kutoka hapa jirani Rongo Mheshimiwa Bor, waheshimiwa wabunge wote, PSS mlio hapa, ndugu wananchi wa hapa Uriri na Migori, hamjambo? Jo Uriri umor? Amosou jothurwa. Jothurwa untie? Umor. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu sana kwa sababu ametupatia nafasi, tumefika hapa Uriri siku ya leo. Na nimeona mumekuja kukuja. Nataka nimshukuru ndugu yangu Mheshimiwa Nyamita, mbunge wenu wa hapa Uriri. My good friend Nyamita, asante sana. Mimi nataka pia niwashukuru sana watu wa Nyanza kwa sababu mnajua wakati wa uchaguzi mimi nilitembea hapa kwenu, si ndio? Nilikuja Kisumu, nikakuja Homa Bay, nikakuja hapa Migori, nikakuja hata mpaka hapa Uriri kwa senta yenu hapa. Si nilikuwa hapa Uriri? Nikakuja nikaomba nyinyi kura yenu, lakini mlinipimia sana, si ndio? Lakini kwa ile kura kidogo mlinipatia, mimi nimerudi hapa kusema asante sana. Hiyo kura mlinipatia, mimi narudia kusema asante sana. Na ndio sababu hiyo, wakati huyu mjumbe wenu aliniambia ya kwamba angependa tupange mambo ya maendeleo ya Uriri na Migori na Nyanza, nilikubali ya kwamba mimi nataka tupange pamoja na nyinyi mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi nimefika hapa leo, siku ile nilikuja kuomba kura yenu, si ndio? Lakini leo nimefika hapa tupange mambo ya maendeleo pamoja na nyinyi. Nyinyi mko tayari tupange mambo ya maendeleo? Mko tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Very good. Mimi nataka nimshukuru sana huyu injinia muungwana Nyamita tena kwa sababu yeye amesema ya kwamba anataka kufanyia kazi wale waliomchagua, si ndio? Na mimi nataka niwahakikishie, mimi kama rais wa Kenya nitafanya kazi na huyu mjumbe wenu mpaka hii Uriri ibadilike. Nitafanya kazi na viongozi wote wa taifa la Kenya ambao wako tayari tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya, kwa sababu sisi tumechaguliwa, tulienda kwa uchaguzi. Pale kwa uchaguzi kulikuwa na viongozi na kulikuwa na wananchi. Ni kweli ama si kweli? Tukapiga kura, wananchi wakatimiza sehemu yao, wakatupatia nafasi ya kuongoza. Sasa ile nafasi imebaki, sisi kama viongozi tutimize sehemu yetu kwa kupanga vile maisha ya wananchi itabadilika. Si ni kweli? Sasa sio nafasi tena ya kupanga mambo ya viongozi. Mambo ya viongozi ilimalizika pale kwa uchaguzi. Ile kazi ambayo imebaki sasa ni vile tutapanga mambo ya wananchi wa Kenya, vile maisha yao, watoto wao, biashara yao, kilimo yao, vile mambo yao itashughulikiwa, ndio tuweze kupeleka taifa la Kenya mbele, sisi wote tukiwa tumeungana. Tunakubaliana jameni? Ndio sababu wakati hawa viongozi walinitembelea na nikawaambia niko tayari tushirikiane pamoja na nyinyi, ili wakati tunapanga mambo ya Kenya, Mambo ya Migori tunapanga, mambo ya hapa Uriri tunapanga. Mimi nataka niwaeleze watu wa Migori na watu hapa Uriri, kati ya mambo tumeongea na mjumbe wenu ni ile barabara ya kutoka hapa Stella kwenda Sibuoche kwenda Gogo mpaka ifike Oyani. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nimekuja hapa kuwahakikishia ya kwamba serikali ya Kenya tutajenga hiyo barabara ndani ya mwaka moja na nusu, ikizidi miaka 2 hiyo barabara itakuwa imekamilika. Najua tuko na barabara zingine ambazo tumekubaliana na mheshimiwa, tunaanza na hii, na tukifika hapo mbele, nikishapanga hii mambo ya uchumi imekaa sawa sawa, mimi nitarudi hapa, kama sio mwaka huu, baadaye ni mwaka ujao, tukuje tupange zile barabara zingine, kwa sababu saa zile tunapanga mambo ya Kenya, lazima tupange mambo ya Uriri hapa na tupange mambo ya hapa Migori. Tunaelewana jameni? Mimi nataka niwaeleze vile vile, wakati mjumbe wenu alikuja kuniona akaniambia kwamba muko na Technical Training College hapa. Mbeleni tuliweka pale karibu, si ni kweli? Mimi nataka nipongeze wazazi wa hapa Uriri kwa sababu pale mumetupatia sasa wanafunzi 1,400. Lakini mjumbe wenu akaniambia ya kwamba pale kuna principal peke yake, hakuna waalimu ama wale instructors wengine. Nimekuja hapa kuwaeleza mambo matatu kuhusu college yenu hapo. Mambo ya Technical Training College is the future. Pale ndio tutasomesha vijana wetu taaluma, ufundi, teknolojia na mambo mengine ambayo itatusaidia kupeleka taifa letu mbele. Pale kwa sababu tuko na principal peke yake na hakuna wanafunzi na hakuna walimu wengine, tumesema ya kwamba katika budget yetu ya sasa hii ambayo tulipitisha juzi na wabunge kule ya supplementary budget, tunaajiri walimu wa TVET 1,300 Kenya mzima. Mimi nataka niwahakikishie watu wa hapa Uriri, yule principal ako pale peke yake, lakini sasa tutawapatia waalimu 20 wapya ambao watatusaidia katika hiyo college. Tunaelewana? Kwa hiyo college yenu leo, sio siku ingine, leo kwa college yenu nimeleta kompyuta ya milioni 13 katika hiyo college ya Uriri. Na kwa sababu nataka munisikize vizuri. Leo mkienda pale utakuta kompyuta 100 ambayo itasaidia wanafunzi wetu ambao wako pale kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, watatumia hizo kompyuta kusoma mambo ya teknolojia. Jambo la pili, tuko na mpango maalum ya kupanga ajira ya vijana wetu kupitia teknolojia. Mulisoma katika manifesto yetu, tulisema tuko na ile inaitwa Digital Super Highway ambayo Mheshimiwa Owalo anapanga na anaendesha pale katika Uriri. Mimi nikirudi baada ya mwaka moja, mimi nipate vijana 500 ama 1,000 wa Uriri sasa wanafanya kazi, kwa sababu tunataka kutumia teknolojia kupanga ajira ya vijana. Nyinyi mnanielewa? Jambo la tatu kwa hiyo Uriri, pale Uriri hatuna vifaa ya kutosha. Tulikubaliana na huyu muungwana mjumbe wenu kwamba hiyo college yetu ya Uriri kwa sababu ina equipment ya kutosha, mimi nataka niwatangazie watu wa Uriri ya kwamba tuko na mwekezaji, we have agreed with African Development Bank na tutaleta equipment Uriri Technical College ya milioni 120. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Because we want to equip all our colleges, all our TVETs, so that we can ensure that the journey to equip our young people with skills, with competencies, so that they can make their contribution, they can contribute their talent, they can contribute their energy and expertise in driving the development of our country. And that is why tumesema tunaweka equipment Uriri Technical Training College, na waziri wa elimu yuko hapa, Mheshimiwa Machogu, kuhakikisha kwamba hizo equipment zinafika pale Uriri. Tuko katika procurement process na tutahakikisha ya kwamba in the next few months hizo equipment zitakuwa pale kwa manufaa ya watoto, vijana, wasomi wa hapa Uriri na Migori kwa ujumla. Tumekubaliana? Jambo la nne, tulikubaliana na mjumbe wenu ya kwamba bado mambo ya hospitali iko na matatizo. Akaniambia kuna mahali inaitwa Piny Owacho. Pale Piny Owacho nimeambiwa ya kwamba hakuna hospitali. Mimi nataka niwahakikishia kwamba pale Piny Owacho tutajenga hiyo hospitali iko pale. Nimeamrisha wizara ambayo inahusika, tutawapatia milioni 50 ya kuinua hiyo hospitali. Nyinyi mnanielewa? Tumeelewana watu wa hapa Uriri? Jambo lingine, tumekubaliana na mjumbe wenu vile vile ya kwamba bado mambo ya stima iko chini hapa, si ndio? Kwanza pale Gogo mahali tuko na mambo ya umeme pale tuko na matatizo kidogo. Umeme inatengenezwa pale 2 kilowatts. Tumekubaliana ya kwamba kwa muda mrefu tumekuwa tukitafuta namna. Mimi sasa nataka niwatangazie tumepata namna, na pale sasa tutaweka pesa yetu na ya serikali na mwekezaji shilingi bilioni 3 tuweze kuongeza ile umeme inapatikana pale mpaka ifike 8 megawatts, ndio itumike kusambaza stima Migori na Kenya, ndio taifa letu liweze kupiga hatua ya kwenda mbele. And I am closely following the procurement process because we want to use the Gogo power plant not only to generate energy for Nyanza province or Nyanza and Migori, but to generate energy for the Republic of Kenya. Mimi vile vile nataka niwaeleze watu wa Migori, sawa sawa, ya kwamba airport yenu ambayo iko hapa Migori, mambo ya hiyo airport tunashughulikia, na I want munipatie tu nafasi kidogo, si namna hiyo, niweke apron, niweke mambo ingine, ndio tuanze, badala ya nyinyi kupiga lami 500 ama 5 hours kufika Nairobi, sasa itakuwa inachukua nyinyi 40 minutes mnafika Nairobi. Tumeelewana? Na hawa vijana, hawa ndugu zangu viongozi wenu wamezungumza na mimi na tumekubaliana ya kwamba vile tunashughulikia maendeleo ya Kenya, lazima tushughulikie maendeleo ya kila sehemu ya Kenya. Mimi najua nyinyi ni wakulima wa miwa, si ni kweli? Na hapa Sony ndio kiwanda yenu ambayo mnatumia kusukuma mambo ya processing ya hiyo miwa ambayo mnakuza hapa Nyanza, ni kweli? Si ni kweli? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba niko na mpango kamili ya hii Sony. Tunataka tukubaliane vile hii Sony itafaidi nyinyi kwa kusaga miwa yenu, na pia tutoe Sony pesa ambayo itasaidia nyinyi kwa mambo ya maendeleo yenu, aidha ya barabara ama ya basari ama ingine ambayo mtaamua. Na tumeshakubaliana. Niliketi chini na hawa viongozi wenu, akiwemo hata gavana wenu alikuwa na mimi, na tulikubaliana vile tutaendelea. Nafikiri ametishwa leo ndio ametoroka kidogo, lakini tutakutana kule mbele. Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo kazi tutafanya tukiwa pamoja. Nimeshuka katika shule yenu ya Uriri hapa.
Na vijana wameniuliza pale ya kwamba anataka bus, nimewaambia nitawatumia bus. Wamesema wanataka kumaliza majengo ya shule pale, nimewapatia pesa ya kumaliza hiyo mashule. Huyu mjumbe wenu pia ameniambia kuna shule inaitwa St. Mary's Oyola. Hiyo St. Mary's Oyola nitatumana milioni 10 hiyo shule iinuliwe ikuje juu. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sasa watu wa hapa Uriri, mimi nataka niwaulize, huyu mheshimiwa Nyamita, mnataka yeye afanye kazi na mimi na serikali ama mnataka aende afanye maandamano? Mnataka afanye kazi gani? Aende afanye maandamano? Afanye kazi na mimi? Tupange maendeleo yenu ya barabara na stima na watoto wenu wasome na tupange biashara. Wangapi wanasema huyu muungwana aungane na mimi? Si ndio jameni? Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, na kwanza niwashukuru sana kwa sababu hata mbali ya kunipimia kura zenu, mimi nawashukuru kwa sababu tulifanya uchaguzi wa amani. Si ni kweli? Nawapongeza Wakenya wote bila kujali walipiga kura mrengo gani. Sisi wote tulienda kwa uchaguzi na tukatimiza haki yetu ya kikatiba kuhakikisha kwamba tunapiga kura mahali popote ambapo tunataka. Nyinyi mulipigia kura Agwambo, Wakenya wengine wengi wakanipigia kura, si namna hiyo? Mi nataka niwaulize, tarehe 9 mwezi wa 8, si mulipiga kura? Muliamua kura ya MCA? Si muliamua ya wabunge? Si muliamua ya seneta? Si muliamua ya governor? Na kura ya rais mulipiga ama hamkupiga? Si muliamua? Si maneno imeisha? Mi nataka niwaulize sasa, si ile kazi imebaki ni ya kupeleka Kenya mbele jameni? Ama mnasemaje? Si tupeleke Kenya mbele? Na mimi nataka niwahakikishie, na munisikize kwa makini, sawa sawa. Mimi nataka niwahakikishie watu wa Uriri, watu wa Migori na watu wa Nyanza ya kwamba serikali mimi ninaendesha ni serikali ya Kenya na ni serikali yenu. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa. Sisi wote tutapanga mambo ya maendeleo tukiwa ni serikali ya Kenya, nyinyi mkiwa katikati ya wale wa Kenya wengi ambao mimi naongoza kama rais na serikali hii ikiwa ni serikali yenu. Tunaelewana? Nataka munisikize kwa makini. Haitawezekana, mimi sitaruhusu sehemu yoyote ya Kenya kufungiwa nje kwa maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mimi sitaruhusu mtu yeyote kubagua watu wa Kenya wa kutoka jamii yoyote ama sehemu yoyote, kwa sababu hiyo ni siasa mambo zamani. Tumekubaliana sisi wote, kwa sababu ni mapenzi yetu na ni mapenzi ya Mungu. Hakuna mtu hapa ako Kenya kwa ruhusa ya mtu mwingine. Hakuna mtu ako Kenya kwa kibali ya mtu mwingine. Sisi tuko Kenya, sisi ni Wakenya na Wakenya wote walishaamua mambo ya uchaguzi tumemaliza. Sasa ile kazi imebaki ni kupanga mambo ya maendeleo, na mimi niko hapo. Tutapanga mambo ya maendeleo na wale mmechagua, na mimi nataka niwahakikishie Nyanza will not be left behind as we plan the future of Kenya. And I want to say, for the avoidance of doubt, that as President of Kenya, I will ensure that nobody, no force, nobody takes the people of Nyanza in the wrong direction or takes the people of Nyanza in the opposite direction from government. You are entitled to government services as every other Kenyan is entitled. And I want to promise you that the government of Kenya is going to be inclusive. We are going to work together with all the leaders, and I am going to be deliberate about bringing the people of Kenya together, united, so that we can confront all our challenges as a united nation. So muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele? Muko tayari? Muko tayari? Na mimi niko na ujumbe ya kutuma nyinyi. Mtanisaidia kufikisha ujumbe? Si mnajua Agwambo mimi niliunga yeye mkono 207. Si mimi niliongoza election ya mambo ya Agwambo? Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, hiyo kazi tulifanya, si ndio ilifanya Raila Odinga akakuwa prime minister wa Kenya? Tangu siku hiyo amepata kiti ingine kubwa kuliko hiyo ya prime minister? Amepata kiti ingine? Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyanza, niwatume mimi niwaulize, wakati mambo iliharibika na Agwambo akawa prime minister, si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu ya Mheshimiwa Raila Odinga? Ni kweli ama si kweli? Kwani Orengo ndio alipelekwa Hague? Agwambo mwenyewe alienda Hague? Hawa watu wengine walienda Hague? Si mimi ndio nilipeleka Hague kwa sababu ya Agwambo? Ni kweli ama si kweli? Lazima tuambie ukweli. Sasa mimi nataka niulize nyinyi, nataka muende muniulizie Agwambo. Sasa wewe Bwana Agwambo, unauliza nini huyu William Ruto? Wakati ulikuwa unahitaji mtu ya kusimama na wewe, si mimi nilisimama na yeye mpaka akakuwa prime minister? Si mimi ndio nilipelekwa Hague kwa sababu yake? Sasa si mimi nimejipanga namna hii na Mungu akanifanya namna hii namna hii, si mimi ni rais wa Kenya ama namna gani? Sasa mimi nataka niulize Bwana Agwambo, mimi nilikusupport nikakufanyia campaign, mimi nimewahi kukupigia kura, mimi nimewahi kukushikilia. Sasa Bwana Agwambo, kwa ile tu heshima ya binadamu, wewe utanipigia kura lini? Wewe utanifanyia campaign lini? Mbona unanifanyia maandamano ama namna gani? Si hata yeye anipigie kura siku moja jameni? Mi naona miaka yake imesonga songa sana. Sasa miaka imesonga na hajanipigia kura. Sasa atanipigia kura lini? Arudishe mkono ama namna gani? Kwani kurudisha mkono iko makosa? Hapana, hapana, hapana. Agwambo lazima arudishe mkono. Mimi nilihangaika sana juu yake ama namna gani? So mi namwambia Bwana Agwambo nikiwa hapa Nyanza, my friend, kuwa muungwana. Mimi nilikusupport, nimekupigia kura mpaka nimepelekwa Hague. Sasa wewe ni nafasi yako, rudisha mkono. Wewe utanipigia kura lini, my friend? Badala ya wewe kunipangia maandamano, wewe ujipange unipigia kura 2027, ndio mambo ikuwe even. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mnasema kwamba anipigie kura arudishe mkono? Arudishe mkono asirudishe? Arudishe mkono asirudishe? Arudishe mkono, awache mambo mingi. Tumekubaliana? Tumekubaliana jameni? Mimi nawapenda sana, mimi nawatakia heri na mambo bado. Mimi nitarudi hapa Nyanza mpaka mtachoka na mimi. Mimi nitakuwa hapa mpaka tuelewane, tutembee pamoja. Tunaelewana? Mimi nataka niseme asante sana, Mungu awabariki na ninawapenda sana. Thank you very much.